Singida Black Star atakapoingia makundi leo, atakapoingia makundi Azam tena leo, atakapoingia makundi Yanga au atakapoingia makundi sisi, kuna vitu vitaongezeka. Kwa hiyo bado nguvu yetu ya kushiriki timu nne, ili kesho na kesho kutwa tumuone Tabora, tumuone labda Pamba na yeye akishiriki kwenye mashindano, ni kufanya vizuri katika hatua hizo. Kwa hiyo mimi katika hiyo na wao niwaambie tunawatakia kila laheri, waende wakafanya vizuri, tuingie kwenye makundi. Tukifika makundi hatajulikana mkubwa nani.
Umeona Yanga akivuka hatua hii kwenda hatua nyingine dhidi ya mpinzani ambaye amekutana naye.
Kama wamejiandaa vizuri watatoboa. Kama wameleta utoto na siasa ya mpira wa Tanzania kusifiana, hawatatoboa kwa sababu na wa Malawi na wenyewe ni klabu kongwe ile, na wenyewe wamejipanga. Kwa hiyo kama watajua kuna wakina Alagija, wakina Kayoko kule, basi mipango inaweza kwenda ovyo. Lakini kama wataenda kama wamejiandaa kimpira, watafanikiwa kwenda hatua inayofuata.
Watafanikiwa kwenda,
Kwenda hatua inayofuata.
Lakini Shabani wanakwenda na advantage kwa maana ya ongezeko la kocha msaidizi kwenye benchi la ufundi Malawi Patrick Mabedi, ni raia wa Malawi. Advantage pekee wanaokwenda nayo, pengine anaifahamu zaidi ligi na aina ya ushindani ambao uko kule. Pengine inaweza ikawa advantage kwa Young Africans kuhakikisha kwamba unaitumia advantage hii kufanya vizuri kwenye mchezo huo.
Mimi nadhani mpira hauna mambo hayo. Unawezekana ukawa wewe Malawi na wa Malawi wenzio wakakuzidi mbinu. Kwanza wao wenyewe ndio wanamjua mbinu zake. Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa control kwa sababu wao wenyewe wachezaji wanajua mbinu na watu wote wa pale wanajua mbinu zake. Kwa hiyo mimi nadhani hilo sio tatizo sana. Kinachotakiwa kama ninavyosema, wajiandae kwamba wanaenda kupambana. Wasitoke huku na matokeo kama walivyompa Mashujaa kwamba mkataba wa kudhaminiwa, wanaingia uwanjani tano wanamfunga kweli, sijui amemdhamini nani, wamefanya mipango yao ya nje ya uwanja. Kule unacheza uwezo wako uliokuwa nao na umejiandaaje na umesajili kikosi cha staili gani. Kwa hiyo wao kama wanaenda kwa kukariri, basi kitu kibaki kitawakuta.
Wamewatabiria, wanasema ya kwamba kama bila shisha Gymkhana pale aliunguruma goli 4-1, itakuwaje huko ugenini sasa? Pila shisha bado linajitafuta katikati ya mashindano.
Simba wamecheza friendly mechi mbili dhidi ya timu moja Al Hilal Omdurman. Mechi ya kwanza wameshinda, mechi ya pili wamefungwa. Na mwalimu ni mpya, ameangalia wachezaji gani ambao watarecover kwenye nafasi za watu ambao wanakosekana. Kwa hiyo swala la kufungwa friendly mechi kwetu haina tatizo. Sisi tunachosema tuendeni katika mashindano. Tuache propaganda na porojo ambazo hazina msingi. Sasa hivi tunaenda kwenye mashindano.
Unamwombea Yanga dua njema.
Tunaenda kwenye mashindano. Hatusemi friendly match. Mashindano na friendly match tofauti. Hili na ndio lililowakuta mwaka jana. Walivitengeneza vyombo vya habari vyote wakaonekana wao bora zaidi ya Simba. Lakini mwisho wa siku hata makundi wameenda wamefeli, hawajaingia. Sasa ukichukulia kwa sasa, ukisema kwamba timu sijui imecheza friendly mechi imefanya hivi, hayo maneno yao watabaki nayo. Lakini Simba hatuko kwa staili hiyo. Simba timu yetu tunajua falsafa ya mpira ni kujipanga na kujiandaa vizuri, kuhakikisha wanafanya vizuri. Kwa hiyo kama wao sasa wanachukulia kwamba friendly mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman baada ya Simba kufungwa ndio timu yetu mbovu, basi watembelee falsafa hiyo na wao wajione, kwa sababu wamecheza mechi zingine wameshinda magoli mengi mengi, labda basi wachukulie falsafa hiyo. Mpira hauna mambo hayo. Kwa hiyo mimi niwaambie, juzi Barcelona akachukua gongo 4. Hamna mtu asotegemea. Tena ina wachezaji bora kuliko hata klabu zingine, lakini wamechukua gongo 4. Kwa hiyo mpira hauna utabiri wa vitu vya ovyo ovyo. Kinachotakiwa waende kwa tahadhari na wajue wanaenda kucheza na watu ambao na wao wanahitaji nafasi ambao wao wanaenda kuipambania. Sasa kama wanachukulia mechi ya Al Hilal Omdurman na Simba ndio wao kipimo wao kuwa bora au Simba kuwa mbovu, basi sawa, tutaona dakika 180 za Malawi, dakika 180 za Mswatini, alafu ndo tutakaposhuhudia. Lakini kimpira ndio maana unakuta watu wa Simba tunazungumziaga sana mpira, tunawaheshimu Msingizini kwa sababu ni na wao wametoka hatua hii wameenda hatua inayofuata, na Msingizini wamemtoa Simba bora. Kuna timu ilikuwa inaitwa Simba Bora na ndio wamewaondoa. Kwa hiyo Simba sisi lazima tuwe na tahadhari kwa sababu Simba Bora naye katolewa.
Simba?
Simba Bora katolewa kutoka Zimbabwe, sio hapo ametolewa.
Kwa Simba nyinyi
Kwa hiyo Simba Lunyasi mwana ubaya ubwela wa Tanzania na yeye lazima aende kwa tahadhari kwa sababu wale Msingizini wamemtoa Simba kama sisi.
jina, lakini kama mmelibeza hivi na kudharau, siku unakuja kuzungumza nayo Shabani, ulisema kwamba jina lenyewe Nsingizini, timu imekwisha lala hii.
Tunakwenda kupita tu. Sasa leo ni kama unakuja unakusema kwamba mchukue tahadhari, pengine kuna kipi kipi ambacho umekiona?
Kwa sisi wa Tanzania usingizi ni kulala. Sasa wale jamaa washalala, kwa hiyo tahadhari lazima sio kama umdharau aliyelala. Inawezekana ukamdharau aliyolala, lakini lazima uende naye kwa timing. Inawezekana kalala labda ana kisu au anapanga au ana silaha yoyote. Kwa hiyo sisi tunajua msingizini wamelala, lakini target zetu tunavyoenda kuwafuata msingizini, hatuendi kitoto, tunaenda katika mazingira ya kujua tunaenda kupambana naye na yeye mwenyewe anahitaji tunachokihitaji sisi.
Kama unaziona ngapi?
Kwa ugenini hata ukishinda goli moja umetoboa.
Moja.
Moja mbili umetoboa. Hata ukipata sare umetoboa.
Neno lako mwambie nini mashabiki wa Simba sasa kuelekea kwenye mchezo huu?
Mimi naambia mashabiki wa Simba, nimeona kuna vitu vingi vinazungumziwa vya kuitoa klabu yetu katika reli. Niseme tunataka kuwatoa kwenye reli kwa sababu leo kuna vitu watu wanazungumza viko nje kabisa ya mpira. Simba kila mtu kaipenda kwa mapenzi yake mwenyewe. Lolote linalotoka kwenye Simba kila mtu analipokea kwa mapokeo yake. Sasa isifikie wakati tunaenda kwenye mechi kubwa za kuqualify kutoka hatua hii kwenda hatua nyingine. Nimeona kuna watu wanaandika vitu vya ajabu ajabu kwamba huyu si kakosa hili, mara huyu kafanya hivi, sijui mara hivi. Yaani kuna vitu vya ajabu vinaandikwa hapo, vinaandikwa na wana Simba. Mimi vile vitu mimi niseme binafsi sikubaliani navyo na navipinga katika maisha yangu yote, kwa sababu kama umekuja Simba, njoo Simba kwa staili uliokuwa nayo wewe. Kuna mwingine anapenda Simba timu yake ishinde, kuna mwingine anapenda Simba kuiona ikiwa inacheza hata kama isiwe imepata matokeo, lakini yeye kwake ni furaha ili mradi timu yake inacheza vizuri. Lakini kuna wengine kwenye hizi timu wanatoa pesa nyingi kuliko hata wewe hela unaotoa, lakini wanabaki kimya. Ila kuna hawa watu ambao sasa hivi wanaongea ongea ovyo. Mimi kwa kusema kweli nasikitisha. Sasa hivi ni wakati mgumu, ni wakati wa kujipanga kwenda katika mechi zinazofuata. Mambo ya misuto na michambo haina maana yote kwenye klabu yetu. Kama unataka misuto michambo, basi nenda kule Buza kavae kijola na akina dada, na wewe ukae mkaoni utengeneze misuto. Sie tunazungumzia mpira, hatuzungumzii misuto wala michambo. Swala la mtu fulani kafanya nini, fulani kafanya nini, hilo weka pembeni, kausha, baki nalo. Ndio maana unaambiwa binadamu anakuwa na hiki hapa hiki. Hii ina siri kubwa sana. Sasa kuna watu sasa hivi tukio dogo mtu analitengeneza linaenda kuwa kubwa, alafu tena liko katika timu yako. Niwaambie tu, michambo na misuto kwa Mpalange, ila sio Simba Sports Club.
Michambo
na misuto kwa Mpalange sio Simba Sports Club. Kama unategemea uzungumze mipasho, misuto kuwasema wenzio ili mradi upate umaarufu, basi nenda kwa Mpalange kavae kijola ndani ya kila kitu ukasute. Lakini Simba tunaongelea mpira. Sasa hivi tuongelee timu yetu inaenda kucheza Mswatini. Tunaisaidiaje timu yetu Mswatini? Tunaisaidiaje timu yetu ikirudi hapo kuqualify kwenda katika hatua ya makundi? Unaona watu wa Simba wanaongea michambo. Mimi roho yangu inaniuma, mimi nikwambie ukweli. Sipendi michambo wala misuto. Waache vitu vya kishamba, tuzungumzie Simba Sports Club ambayo imetukutanisha. Leo ungekuwa barabarani unachonga machungwa hivi, usingekuwa maarufu. Labda ingekuwa maarufu kwenye kitengo kile kile unapouzia machungwa. Leo ungekuwa umekaa chini unachoma vitumbua, ungekuwa maarufu kwa wale unaouzia vitumbua. Leo watu wamepata umaarufu kwenye Simba ndo wanajifanya wanaongea sana na kuwaongelea wenzao kwamba hawa sio wamefanya hivi. Waache mambo ya kishamba, wazungumzie Simba Sports Club. Ungechoma vitumbua angekujua nani? Ungekuwa maarufu wa kuuza mahindi bila hata kuja huku kwenye Simba angekujua nani? Zungumzia klabu ambayo inakufanya wewe ufahamike na usapoti timu yako kwa nafasi yako. Waache mambo ya michambo. Michambo Simba hatuitaki.
Shukrani sana mwenyekiti.
Nashukuru sana.